Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, msikilizaji mpendwa wa IQRAFM 95.0 na karibu kwenye kipindi cha wiki hii cha Jahazi la Vijana. Leo tumekuandalia mada mahsusi, mada ya kufana, mada ambayo tunatumai wewe kijana utaweza kunufaika nayo kwa namna moja au nyingine. Tunakukaribisha kwa roho njema, mlahaka ulio sawa, tukitaka tu uungane nasi hadi tamati, maanake katika kipindi hiki cha siku ya leo ninaye mgeni ambaye ni mgeni ambaye nimefurahi sana kuwa naye hapa studio, manake yale ambayo anajihusisha nayo ni ambayo vijana wamekuwa wakiuliza maswali pindi ambapo tunaongelea kwamba kuna vijana ambao hawajapata kazi ama wanatafuta kazi, wengine wanasema kwamba zile kazi wanazo hazikimu mahitaji yao. Haya yote ni masuala ambayo tumeamua jinsi tunapoingia katika mwaka huu wa 2025, ni masuala ambayo tutakuwa tukiyazamia, ni masuala ambayo tutakuwa tukiyajadili kwa undani sana, ili tuhakikishe tunapata suluhisho, tunapata ushauri, tunapata mwelekeo kuhusiana na swala la vijana na kazi, vijana na ajira. Kwa sababu tukiangalia vijana, ujana unaanzia kwenye miaka 18 hadi 35, lakini miaka ya awali ya 18 vijana wengi wako katika shule za upili. Lakini pale unapomaliza shule za upili, je, una mpango upi ama una mpango gani kuhusiana na tasnia ama career kwa kizungu? Labda umejipangaje? Kwa hivyo leo studioni nina fursa adhimu, fursa na nina tajamala kubwa ya kuungana naye Brian Mwithi ambaye ni mkurugenzi mkuu CEO wa Careers Without Borders. Welcome so much Mr. Brian Mwithi.
Asante sana na
Karibu, tunafurahi kwa umeweza kufika studioni, na labda jijulishe tu kwa wasikilizaji, Brian Mwithi ni nani, unafanya nini?
nimefurahi sana pia nyinyi kuniweka hapa.
Ndio.
Na in terms of who I am, I am a remote worker.
Ndio.
I've been working from home for the last 4 years. And in the last 2 years, I've also been helping other people, young people, get also remote jobs.
Yeah. Yeah.
Yeah. So remote jobs are jobs zenye inakuallow ufanye kazi kutoka nyumbani. Yeah. So unaelewa, like si lazima uende kwa ofisi ndio ufanye.
Ndio.
So unaweza fanyia kazi kampuni ya Kenya, ya Uganda, ya Tanzania, ya Nigeria, ya South Africa. Unaweza fanyia kampuni za US, kampuni za Europe, kampuni za hata Saudi Arabia ukiwa tu in the comfort of your home. So nimekuwa nikibuild hiyo skill juu mimi niliandikwa my first remote job in 2020 na niliandikwa in a recruitment company.
Ndio.
So naelewa vile wanafanyanga recruitment, wanatumianga systems gani, nini nini. So nafunza vijana wengine na nafunza watu wengine ndio pia hawa waweze kupata hizo fursa.
Ndio. Ndio. Hizo fursa kweli kabisa. Hapo umeweza kutaja masuala ya unaweza fanya kazi katika nchi mbalimbali. Kwa hivyo nadhani that's the essence of Career Without Borders ama tasnia bila mipaka kwa Kiswahili.
Bas.
Labda tu tuanze kwa kumweleza tu msikilizaji maana ya remote work. Unamaanisha nini na remote work? Na kwanza cha msingi sana unahitaji nini? Kwa sababu mtu anadhania tu nitakaa nyumbani, labda mtu ataniletea kazi yake ama nitafanyaje, yani remote work kwa kueleza inakuwaje?
So remote work is very different from remote gigs.
Yeah.
So kuna remote work na kuna remote gigs.
Ndio.
So remote gigs ni kama zile remote task ama unafanya transcription ama online writing. Hizo za kufinya kompyuta inatoa dola.
Ndio.
Hizo sasa ni remote gigs. Sasa hii ingine ya remote work ni kazi yenyewe sasa uko na skill. Sema kama ni wewe ni video editor, wewe ni writer, wewe ni CV writer pia, unaona? Kama wewe ni mtu wa HR, kama umesomea accounting, kama umesomea kitu yoyote, tech, IT, software development, hizo vitu zote una apply for kazi kwa kampuni. Kampuni yenye iko US, iko wapi, iko China, inakuandika ukiwa huku Kenya, wanakulipa kila mwezi, uko na team, mko na meetings, mko na kila kitu, yani ni kama tu job normal, lakini sasa unafanyia kwa nyumba yako.
Ndio. Nyumba, ehe. Labda unahitaji nini? Unahitaji kompyuta, like what hardware do you need ndio ukuwe unafanyia kazi nyumbani?
So in terms of hardware, the most important ones obviously ni laptop.
Yeah. Okay.
Ukiwa na laptop na wifi hapo uko sawa. So kuna vitu zingine kama mimi kwa nyumba yangu niko na laptop, niko na backup laptop, niko na power backup, niko na wifi mbili backup, lakini sasa hizo ni advanced. Bora tu uko na laptop na uko na wifi. Ama hata zingine kama ukifanya sales ni simu tu na wifi. So unafanya tu sales, unapigia clients wao via Google Meet, simu tu na wifi imetosha kwanza.
Ndio. Aha. Kweli kabisa. Na hapo kwenye masuala ya skills kuna watu watataka kupambanua hizi skills. Je, ni online skills pekee ama pia kuna skills zingine?
Yeah, sasa kwa skills ni mostly online skills, but ni almost every skill yenye inaweza fanya remotely, almost all of them.
Ndio.
So kuanzia the biggest ones Zile rahisi sana kupata ni vitu kama software development, IT, data analyst, hizo ni rahisi.
Yeah.
Lakini pia kwa marketing, kama unafanya digital marketing, kama unafanya designing, graphic design, kama unafanya video editing, audio editing, pia ziko. Kama ni communications manager, kuna communication manager remote. Kama ni vitu kama sales, customer service, unaweza fanya remote, unapatiwa list ya clients, unawapigia.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
So ni almost every skill, bora tu iko ni kitu unaweza fanya over the phone ama over the computer.
Over the computer. Na hii masuala ya remote space, is the remote space for everyone? Like, does it cover everyone ama it's for specific people?
I think if you really want it, it can be for everyone.
Yeah.
As long as you make sure that you learn the skill and you now learn how to get the job. Ukiwa na hizo vitu mbili ni hivyo, it can be for everyone.
Okay.
Juu ukiwa mzee, ukiwa kijana, ukiwa uko na pesa, ukiwa hauna, it's just a matter of building the skill and finding someone who is looking for that skill online. Anakulipa kila mwezi, unampea hiyo skill yako, yeye anakupea pesa.
Ah, kweli kabisa. Na swala hili la remote working, remote space and remote gigs si swala geni kwa vijana. Ni swala ambalo tumekuwa nalo na kuna kitu ambayo labda hata mimi kuna wakati imenizuia kufanya remote space ni swala ya scamming. Tuangalie masuala ya scamming. Je, mtu anahakikisha ni vipi kwamba hii kazi na apply it's a real work?
Hii ni swala nyeti sana inakuanga hapo juu kuna watu wengi sana wana take advantage of the fact that people want to work remotely, want to work from home, so wanawaibia pesa na wanaibia information yao.
Yeah. Yeah.
So I think the easiest way ya kuangalia kama a job is legit ni unasoma hiyo job description.
Yeah.
Job description inafaa kufocus on kazi yako yenye unafaa kufanya na your qualifications. Haifai kufocus on vile unalipwa. So ukiona job description inaongelea vile unalipwa 20 $30 an hour, ikiwa the main point ya job description ni kuongelea vitu zenye wewe unapata, au ni wezi.
Ndio.
Yeah, so unafaa kufocus on yenye inasema kazi yao unafaa kufanya na the requirements uko nayo.
Aha.
Na pia mtu yote mwenye anakuitisha pesa yoyote, hiyo ni wezi.
Oh. Ah, kweli.
Wakwambia ulipie certification, wakwambia ati ulipie sijui hii course ufanye ndo upatiwe kazi, ama ulipe $200 ufunguliwe bank account ndo uanze kazi, ama ulipe sijui pesa ngapi utumie laptop ya kuanza kazi, hiyo ni uongo.
Ndio.
Kila kampuni iko na budget ya ku start up new employees.
Aha, new employees, yeah.
So hata hao ndo wanafaa kutumia pesa ya kuweka wifi kwa nyumba, si hao watumie pesa. Hao wanafaa kulipia certification, si wewe uwalipie.
Oh.
So mtu yote akwambia ulipie anything ati ndo akupee kazi, hiyo ni uongo.
Aha, kweli kabisa. Tuongelelee masuala ya application. How do you apply for these works? Manake kuna sites nyingi, mtu ako na CV yake ameitengeneza vizuri, ameipamba kila kitu, templates nini, kila kitu iko sawa, lakini hajui apply aje. So what do you have to say about application of these remote jobs as far as work Career Without Borders is concerned?
So tumekuwa tukifanya hii kazi for very long now, almost 2.5 years sasa.
Yeah. Okay.
Na tumetalk to a lot of people na nimenotice the biggest problems zinafanya mtu asipate a remote role ni number one, CV yako isikuwe ATS friendly.
Yeah.
So unaona mtu mwenye hana CV yenye ni ATS friendly, hapo kuna shida.
Labda ATS friendly unamaanisha ni? Maanake hii ni terminology inaweza wakwepa watu wengi.
So ATS ina stand for Applicant Tracking System. So hiyo ni ile AI inasoma kama ChatGPT, but imetengenezwa specifically ya kusoma CV. So CV yako ndio ikuwe ATS friendly, inafaa kuwa very blank, hakuna mapicha nyingi, hakuna vitu fancy, hakuna graphics, hakuna nini, plain text on a paper. So hiyo ndio sasa an ATS friendly CV. So ukiwa na an ATS friendly CV, hiyo AI inaweza kusoma hiyo CV virahisi na inaweza ambia hiring manager, huyu jamaa ako qualified for hii job.
Yeah, for a job, yeah.
So ukiwa na hiyo ATS friendly, alafu pia ukiwa na LinkedIn nzuri yenye inaaminika, alafu sasa uende sasa kwa website utafute jobs.
Yeah.
The biggest websites sisi tunatumianga ni kuna We Work Remotely, kuna Working Nomads, kuna LinkedIn, kuna Indeed na Glassdoor. So kile tunafanyanga ni tuna trainingi our clients na our candidates wajue ni job gani yenye ni legit unafaa kuapply for, na kama ni company ya US unajua je ina hire people in Kenya, ni nini unafaa kuangalia. So ndio tunawatrain, tunatengeneza hiyo CV, tunawatrain, alafu sasa tuna make sure wanajua wapi kuapply na vile kuapply. Hata tunawafunza stories za interview, kujibu maswali hivyo.
Aha, labda. So what does it entail, training? Mtu analipa, anaingia kwa kozi ya miezi kadhaa ama inakuwaje hii training?
Hata si ya miezi kadhaa. So tukianza, kama mimi nikitrainiwa, ili take 2 months ndio nifunzwe how to write CVs for people kwa ile kampani iliniandika ya kwanza ya US.
Yeah.
But sasa saa hii juu ya AI, kutrain ya take 2 hours peke yake. Within 2 hours ushatrainiwa, ushajua pali pa kutafuta job, vile unafaa kuapply na vile unafaa ku Interview for hizo roles because AI inafanya 90% of the work.
Yeah.
So kazi imekuwa rahisi pia. Juu kitambo hizo companies ndo zilikuwa na hizo AI peke yake, lakini sasa tangu ChatGPT itokee, hizo zingine zote zitokee, sasa kila mtu ako na access.
Ah, yes.
Ukipatiwa like the direction na ukuwe na hiyo AI inafanya kazi yote, ukiapply unapata interviews.
Ah, kweli kabisa na kila wakati ikija masuala ya mambo ya online working, remote spacing, AI lazima iingie, masuala ya akili unde. What is the impact of AI? Sasa hiyo umeongea mambo ya positive like inawasaidia, but what's the negative side of using AI? Kwa sababu tumeona every time we try to indulge and interact with AI, kuna watu wanatuambia be careful, don't like go too much into AI, utakuwa too dependent on it. Sasa hapa inakuwaje? Kwa sababu AI ni swala ambalo umelitilia mkazo sana.
So kitu hiko ni lazima ukuwe very smart with it. So kama ile system sisi tunafunzanga watu ni system tume create over 2 years.
Yeah.
Na si ati sisi tume create peke yetu, hata ni system yenye ile kampuni yenye mimi nafanyia kazi bado pia walikuwa wanatumia. So si ati unaiambia tu nitengenezee CV alafu unaachia hapo. Ukifanya hivyo sasa wewe utawaipata kazi juu itatengeneza kitu mbovu.
Ndio.
Unaona? So lazima ufunzwe njia nzuri ya kuitumia. Juu kampuni nyingi zinatumianga AI detector.
Ndio.
So ukichukua tu CV directly ucopy kutoka kwa AI uweke kwa nini yako utume, wataona hii ni 99% generated by AI, unatupiliwa mbali. So lazima ukuwe umefunzwa utaratibu ya kutumia hiyo AI.
Ndio.
So na kama mtu ni mtu wa HR ama mtu ni tuseme ni accountant, kuna AI amejua kutumia inamsaidia kufanya kazi yake better.
Ndio.
So pia sisi watu wa recruitment lazima ukuwe na knowledge ya recruitment ndio uweze kuitumia vizuri. Si ati ukuje tu uiambie make a CV. Unaona? So okay, unafaa ku make sure ni you understand how to use it effectively.
Yeah.
Juu kampuni nyingi zinatumia hiyo ATS system na ni very delicate.
Okay. Yeah.
Kama kuna boss fulani alifire timu yake yote ya HR juu ali apply for kazi yenye ako nayo, hiyo ATS system ikamtoa. Unaona, ni kama wewe umeapply for hii kazi yenye uko nayo saa hii unaambiwa yuko qualified.
Siko qualified na already niko.
Na uko nayo, ndio sema akasema hizo AI zote zitupiliwe mbali.
Wow.
So ziko na hiyo bias. No, most companies na use sasa, ndio shida. Juu Coca-Cola ama Safaricom huwezi soma 1000 CVs a day.
Kweli kweli.
Lazima watumie. So kazi yako ni kujua number one, ukuwe na hiyo ATS friendly CV, na number two, ujue how to manipulate it na AI ndo upate hizo interviews.
Ndio. Aha, kweli kabisa. Turudi hapa kwa Career Without Borders. Labda umesema tueleze sana kwa undani kuhusiana na Career Without Borders. Kwa sababu umetueleza tu juu juu kwamba ukiingia Career Without Borders unaweza pata kazi anywhere. Hiyo ni yale tumezoea, tumeambiwa na watu wengi, tunaiona mitandaoni, lakini kwa undani what is different with Career Without Borders, wewe kama CEO?
So first of all, mimi nimefanyia kazi ya US recruitment for 2 years. Nilikuwa nawaandikia CVs, nawasaidia ku train watu wa huko pia hao waweze ku apply jobs na pia ku interview watu huko ndio wafanye kazi huko. So nililearn everything about the recruitment system ya US na UK. Tulikuwa na hiyo kampuni iko na clients ya UK, Europe na bado US. So hizo systems ndo natumia kwa kampuni yangu kusaidia Wakenya na Waafrika wapate roles in those companies za hizo. Juu kuna a lot of talent deficit huko, watu wataka kufanya kazi.
Kweli kweli kweli. Yeah.
So Kenya sisi tunafanya, unajua watu wengi watakuja kuandikia CV, wakutengenezea LinkedIn alafu wakuachilie. Sisi tunakuandikia CV, tunakutengenezea LinkedIn, tunakutrain vile uta apply, tunakutrain vile uta interview, alafu sasa after hiyo bado tunakuwa tunakutumia makazi. Tukiona kazi yote inakufit tunakutumia.
Oh.
Alafu kama sisi mtu amekuja kwetu juu tuko na LinkedIn page kubwa, CEOs, hiring managers wanakuja kwetu tuwasaidie kutafuta talent. Wakikuja na kazi yenye ina fit nini yako, tunakuitia hiyo kazi, tunakuconnect na huo mtu. Unaona? So the good thing about us ni we are end to end. Tunakusaidia from the start kwa CV hadi upate kazi.
Aha, kweli kabisa. Na mtu akitaka kujoin, labda kuitafuta Career Without Borders, anataka kujoin, atakuwa anahitaji nini?
So kitu ya kwanza unafaa kukuwa nayo ni number one, you need to know what you're going for in your career. Ndio?
Yeah.
So ulikuja uniambia, "Brian, mimi nataka kazi." Nakuuliza unataka kazi gani? Hujui. Hapo hatuwezi kusaidia. Lazima uniambie, "Brian, mimi niko na skill ya digital marketing, niko na skill ya public speaking, niko na skill ya coding, niko na skill ya hii and I need a job in this."
Ndio.
So kitu ya kwanza tutakufanyia ni tutafanya tu na consultation na wewe to discuss what you need to do to get the job.
Yeah.
Alafu tutakutumia packages zetu. Ukishachagua package unataka, ukishalipa, tutaanza kufanya process yako sasa. So from the CV to the training to the applications, everything mpaka upate kazi.
Hizi packages zimegawika vipi? Labda kwa muhtasari tu, yani kidogo tu tugusishie, ili kijana ambaye anategea pale nyumbani aweze kujipanga. Manake swala la labda fedha inatakiwa kuona venye mtu atajipanga, manake kuna watu pia saa hii wanafanya kazi, anataka kutafuta kazi, aseme sasa na nimesikia Career Without Borders, so nafaa kuweka bajeti yangu, labda itakuwaje? Labda hizi package zinakuwagaje?
So for most people, the things that you need ndio upate kazi ni hizo vitu tatu. So utengenezwe CV, LinkedIn, cover letter, alafu utrainiwe how to apply, ndio ujue how to get hizo interviews, alafu utrainiwe how to interview. So package ya kwanza unapata hizo CV, LinkedIn, cover letter, alafu bado tunakupatia a training guide yenye niliandika in over 7 months. Iko na the websites unafaa kutumia, iko na the AIs unafaa kutumia, na iko na some tips za kuinterview zenye unafaa kujua ukienda kwa interview ya international job.
Kujua.
So hiyo package ya kwanza inakuanga 10,500, lakini sasa hiyo haina hiyo one on one training. So package ya pili tunaita gold, ya kwanza ni silver. Gold iko na hizo vitu zote ziko kwa silver, so unapata CV zako, LinkedIn, unapata hiyo training guide, bado tunakuweka kwa WhatsApp group yenye iko na hizo roles zako, tutakuwa tunakutumia. Alafu sasa kwa gold bado unapata one on one training. So tunakalisha kwa Zoom meeting ama Google Meet meeting, tunakuonesha kama ni mtu wa sales, hivi ndio una apply, hapa ndio unaanzia, hivi ndio unatumia AI, hivi ndio unafanya hivyo. So kwa gold tunakuonesha step by step, ndio usikuwe na any anxiety, unajua exactly what to do.
What to do? Yeah.
Then sasa hiyo gold inakuanga 18,000. Alafu sasa kuna platinum. Kwa platinum sasa tunakutengenezea CV, tunakufanyia training ya how ku apply na pia training on how to interview. Juu 99% of people huku nje hawajui ku interview.
Kweli kweli.
Hawajui. So ukikuwa na hiyo skill, ukienda kwa interview panel hata wakiwa watu wa 10, wewe utapata hiyo job. Juu watu wengine wote they are too lazy to invest in knowing how to interview. Unaona?
Oh, yeah.
So hiyo platinum tunakutake through three sessions na tunakuonyesha how to answer questions like, "Tell me about yourself. What is your strength? What is your weakness?" Unaona? Alafu kuna kitu inaitwa in the US inaitwa SSAR format ya kujibu maswali.
Ndio.
So ina stand for the situation, the stakes, the action and result. So ukiulizwa, "How do you do this?" Na make sure umepeana an example always with the situation, with what is at stake, the actions you took and the result.
And the result, yeah, definitely.
Yeah. Sasa ukiwa na hiyo format, ukishajua kujibu na hiyo format, inakuwa very easy ku convince hiring manager akupatie kazi. So hiyo platinum ndo tunakufunza hizo vitu zote about how to interview, how to do salary negotiation, how to ask questions. Unajua lazima uzane pia swali after interview.
Ndio.
So tunakufunza hizo vitu zote. So hiyo platinum inakuanga 28,000.
Oh, 28,000. So kuna 10,000 na 18,000 na 28,000.
Yeah. No, 28,000.
Ah, la basi kijana, basi kama unaendelea kutegea IQRA FM 95.0, kipindi kinachoendelea hewani ni kipindi cha Jahazi la Vijana na habari ndio hiyo. Kama unataka kujihusisha na kazi za mitandaoni, kazi ambazo unaweza kufanyia ukiwa pale Chengoni, pale Kiamboni, umetuama, umetulia, bora una kipakatalishi na unapata mtandao pale ulipo, basi utakuwa ukinufaika. Tuangalie kuhusu na what's the vision for Career Without Borders?
So the vision for Career Without Borders ilianza na mimi juu mimi nilikuwa kazi inanilipa 30,000 a month.
Yeah. Oh.
Na after taxes, kutoa chakula, nini nini, unabaki na 5,000. So umefanya kazi, umeenda kila siku. Kila siku umeamka 5, umefika, umelipa fare, umefinyana na watu kwa basi, umefika kazi. Nikaona hai make sense. No. And that's why I put in the hard work ni make sure nimepata something better. So my vision for Careers Without Borders is to empower as many people as possible, especially young people like me, to make sure that they have the information that there's better jobs out here, there's better companies out here, there's better opportunities out here that will pay you what you want and will allow you to work from the comfort of your home.
If you're home.
Yeah, because there's so many opportunities inside your internet, so many. So we need to help as many people as possible take advantage of them.
Ah, kweli your journey is really inspiring. Labda wakati wa kuanzisha hii kampuni ya Career Without Borders, did the government support you or where did you get your major support?
Okay, my major support was just from my own savings. Juu nilikuwa nimework remotely at that time for 2 years. So after niache hiyo kazi ya 30,000, nilipata online ya kuandika CV for a US company, au nilipa $1,200. So unaona nilikuwa na save, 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 nikafungua, nika register kampuni LLC, nikatafuta accountant, nikatafuta watu wa HR kunisaidia kuhire the team, hizo vitu zote.
So my major support was from my family and my own savings to anza the business. But pia ni sasa uzuri nyingine ya kuwork remotely. Juu tunafanya kazi from home, staff wote wanafanya kazi kwa nyumba yao, hakuna kulipia ofisi.
Ndio.
Hakuna kulipa mastima, maji, sijui kuosha, hakuna.
Mabills, ndio.
So tu ni kazi inapeanwa, inafanywa, unatuma. So bills tu ni maybe a virtual assistant na an accountant. So pia ni advice to other young men. Like if you have a skill that unaweza tumia, anza an online business. Si lazima pia uandike, pia unaweza kuwa na online business yako, uandike watu wengine remotely, msaidie watu.
Kweli kabisa. Na tumeona in recent days the government imekuwa ikijitolea, and I really need your view on this. Manake tunaona wamejaribu in every ward watengeneze digital hub. What's your take on this? Is it helping ama what's the effort for the government so far? Is it working?
I think that is a very good idea. And once implemented, it will change a lot of lives. Because hata mimi, some of the staff I have, si watu walikuwa wanajua kutumia vitu za IT sana. We had to train them from scratch. Na sasa saa hii wako na income, wana get every single month, working from mtu ako Nyeri, mwingine ako Kiambu, na analipwa na client mwenye ako US, client mwenye ako Nairobi, hivyo. So I think if they do it correctly and they implement it very correctly, it will be something that will change so many lives across Kenya.
So hapo ni masuala ya serikali. Kwa hivyo labda kungekuwa na ushauri upi? Maanake tunaona serikali imefikia kwa digital hubs. Vijana walikuwa promised kazi. So far tumeona there are some various cohorts wenye wamepelekwa, those are like labor workers. Sasa hawa watu wa virtual, what will be your advice to them? Kijana yani ye, kwa ward imeshajengwa, the government tu imemwambia you can work for companies US nini. What will be your advice to this young man mwenye anataka kuindulge na hizi vitu?
I think the best advice I can give them is to make sure that they learn as much as possible, get as many skills as possible, and then now market those skills. Yeah, because depending on the government is good, no, because they can provide that thing, and sometimes they do, but it's better to depend on yourself. There's social media now. Si lazima utumie hub yao. We get that skill, use social media to talk about the skill that you have. Yeah, and then now get those clients. Ujitafutie wewe mwenyewe, usitegemee government.
Yeah, na nimeona in the mission of a Career Without Borders is basically about the access to global careers. Masuala ya language barrier. Manake you can work for any company abroad. Is language barrier such a big like hurdle in the remote working?
I don't think it's such a large barrier because especially if you're in Kenya and you speak English, there's so many countries that speak English. Dubai, UAE speak English, so you can apply for jobs there. Parts of Iraq, like UN agencies and NGOs in Iraq want English speakers. No, jobs in Switzerland, jobs in England, jobs sometimes even Germany. Kuna a lot of English speaking companies in Germany. So obviously, if you have a knowledge of another language, if you're very good at Arabic, you have a huge advantage, and you should make sure you apply to jobs in Arabic companies that have also English. So unakuwa hata translator. Yeah. But pia, the US, Canada, some parts of South Africa, they all have English speaking jobs. So English, like the language barrier is not a big problem for most people.
Oh, so for Career Without Borders, is it only for you need to work for companies abroad, or there are also companies here in Kenya that need remote workers?
There's been a huge spike in companies in Kenya that want remote workers. Most companies wameona how cheap it is compared to having an office. So I think in the last 2 years, it increased by 13%, the amount of remote jobs. So there's jobs in Kenya, there's jobs. Hata kuna a lot of our clients wamepata jobs in Uganda, companies zenye ziko Tanzania remotely. Kuna mwingine aliandikwa na Airtel Tanzania, akatoka salary ya 300K Kenya, sasa analipwa $5,000 kampuni iko Tanzania. So there's so many opportunities everywhere. As long as you know what to do and you do it and you put in the hard work, it's impossible not to get.
Okay. So that's matters ya kampuni. Now, how can someone get in touch with Careers Without Borders?
Okay, there's many ways of getting in touch with us. The first one is our website, which is www.prcresume.com, prcresume.com. Yeah. Ingine ni WhatsApp. Hii namba si ya simu, ni ya WhatsApp peke yake. 0740 297 050.
0740
297 050.
050.
Yeah, alafu pia on LinkedIn, tuko LinkedIn, jina yangu ni Brian Mwithi, jina ya kampuni ni Careers Without Borders.
Yeah.
Mnaweza reach out to any of us, DM, ni text, I will respond.
Rudia website ya kwanza.
www.prcresume. So .com.
Oh, PRC Resume.
Yeah, prcresume.com.
Oh, www.prcresume.com Or 07429 7050.
Bas. 7050.
Oh, okay. Ama wakufuate LinkedIn at Brian Mwithi or Careers Without Borders.
Mwithi. Bas.
So I want your take on unemployment. Each and every time youth keep crying that there is no employment in the country, there is unemployment. What's your take on this, and what can we do in regards with Careers Without Borders? What can we do so that we can ensure that youth can no longer complain about unemployment?
So I think there's a huge unemployment issue in Kenya and Africa in general, because the population is way more than the opportunities. And unfortunately, in my own opinion, I don't think that's something that's going to change very fast, because the resources are very finite. Alafu, the growth of the Kenyan population is very high. So that's why it's so important to you as yourself, if you want a better life for yourself, you make sure that you get skills that are high in demand. So instead of kuingia TikTok, ingia YouTube, soma how to code, soma how to edit videos, soma how to do digital marketing. No. Once you get these skills, learn how to market these skills. Either learn how to apply for jobs, ukuje tukufunze how to apply for jobs, ama learn how to use social media to get clients when unataka mtu video editor, ku get clients when unataka mtu akumtengenezea website. No. Because that is the only way you can do it for yourself. Because if you depend on the government, utakuwa always at their mercy.
At their mercy. Yeah, thank you so much. So maybe your advice for the youth as we finish today's episode, what will be your advice to the youth?
Tujitume.
Tujitume, tuache kuteseka.
Yeah. Like, life is very good when you have money. So make sure you try as like use 90% of your time kwa siku finding ways to make money, finding ways to be valuable. No, because money cannot be taken from someone. No, lazima akupatie juu umemfanyia kitu ya maana.
Kweli.
So make sure unatumia time yako either kubuild a skill yenye mtu anaweza taka, ama utumie time yako to market the skills zenye uko nazo, ndo sasa uanze kulipwa for the skills.
Na pia tuko na, by the way, I've just remembered there form 4 wenye wamemaliza. We have form 4 leavers that's who just finished, wanangojea kwenda university in September, March, around there, and they're still torn about what career should I take?
University.
Is this career going to give me like employment later on? So what will be your advice when regarding like when choosing your career?
So for anyone who's finished Form 4 lately, what you need to know is the old way ya kuenda university alafu upate job iko outdated kidogo. You need to make sure that you focus on learning skills. So sahi, because you have a whole year ama 6 months, 7 months uko free, make sure to learn as many skills as possible. Talk to hiring manager, tafuta mentor. Nitafute mimi LinkedIn, uni reach out tuongee na wewe nikwambie, okay, if unataka pesa nyingi, enda hii career. If unataka flexibility una work from home, enda hii career, hivyo. But make sure usi waste hii time uko nayo. Learn as many skills as possible, usitegemee university. There's people who I know hawana degree but are making millions every month just off their skills.
Skills.
Watu walijifunza selling, mtu anauza nyumba moja anapata commission ya milioni 1. Watu walijifunza customer service, watu walijifunza coding, anakutengenezea website unamlipa $200,000 ama 200,000 Kenya shillings. Unaona?
Yeah.
So make sure you focus on learning skills na si degree. Skills no more important sahi. Juu mtu ajali degree yako at this point, most of them wanajali what you can do for them, what you can deliver for them. So build the skills and the money will come.
So what's the future for remote spacing or remote working? What do you see remote working being in the next like 10, 5 years? Yeah.
I think remote work is going to boom significantly in the next 10, 5 years. In the last 2 or 3 years, it has increased a lot. So kitambo ilikuwa very hard upate remote jobs in accounting, but saa hizi imejaa because they've created accounting software yenye hauwezi niibia data as an accountant hata ukiwa unafanya kazi wapi. So with the increase in technology, it will make it easier and easier for everyone to work completely from home. And if you're interested in remote roles, now is the time to start.
No. Oh, yeah. So people have been worried about AI taking over the world. And in your field of the art Careers Without Borders, do you think AI can be regulated as far as job market is concerned?
I don't think it can be regulated as much as it is your onus to make sure that you learn how to use the AIs that are there so that you move with the times. Like two weeks ago, I was in a meeting with some of the companies I consult for in the UK, and they were unveiling this AI that can be a career coach from end to end. Inakuuliza maswali about what you like to do, what you do, what you want out of your career, alafu inakwambia basi chagua hii path, chagua hii path, tumia CV yenye inakaa hivi, apply huku. So AI is coming. There's no way to stopping it because it's cheaper. So what you need to do is learn how to use it to improve your own productivity. Sasa kama unge make applications mbili siku mzima bila AI, sahii unaweza make applications 20 ukitumia AI.
AI, yeah.
Yeah. So we itumie to your own advantage, usiogope, just embrace it.
So in technological advancement, Kenya, are we on a positive trajectory? Are we stalling or how are we doing as Kenya as a country? Maanake kwanza tunajiangalia sisi wenyewe hapa vijana pahali tuko, tunapata bado tuko 3G, bado kuna watu tunasumbuka, unajua pia kuna watu wako huko mashamba wanashangaa, "Ah, hii inakuwaje?" Labda where are we as Kenya?
We're very behind. Yeah, because getting that international exposure has shown me that we are very, very behind. So I think that the place that is leading right now is China and Japan. Hawa kuna AI zinaweza fanya kitu yoyote. And then now the US, Europe, and then sasa Africa ndo ya mwisho. So I think the best thing that we can do as Africans is make sure that we invest as much as possible. There's a TikToker anaitwa Tony Ndungu. He does a lot of TikToks on AI and how AI is affecting Africa. And he's also built some AIs zenye zina improve education, EdTech for Africa. So make sure that you follow people like that and you see their content and you understand how you can use your AI for yourself before now it gets really rampant in Kenya.
Oh, thank you so much. I guess that will be the end of today's episode. Tumekuwa naye Brian Mwithi ambaye ni mkurugenzi mkuu katika Careers Without Borders ama Taaluma Bila Mipaka, ambao wanakuhakikishia kwamba pale ambapo unakuwa na taaluma yako unaweza kufanya kazi popote duniani, na wanasema kwamba utandawazi umefanya dunia kuwa kama kijiji. Ndo hii sasa ambapo tunaona wewe kama kijana unaweza kufanya kazi ukiwa pale nyumbani na ufanyie kampuni yoyote katika maeneo yoyote humu duniani, bora uwe tu na ile taaluma ambayo inafaa ama zile skills ambazo zinafaa. Kwa hivyo hapo ndo tutakuwa tukikomea kwenye kipindi cha siku ya leo. Natumai tutakuwa tukiongea na Brian Mwithi katika vipindi vijavyo ili aweze tu kutueleza tumefikia wapi kuhusiana na masuala ya remote space ama remote work ambazo watu wanafanya kazi nyumbani. Kwa hivyo hadi wakati mwingine, nimekuwa na hodha wako Abdul Hamid Suleiman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Very nice.